Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote.
Makambao anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, mambo vipi Tanzania? Karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote ambayo yanajiri katika viunga vyetu vya michezo na burudani. Na hapa habari kubwa ambayo imetufikia katika dawati letu hivi sasa inasema Wydad Casablanca imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Sidi Bouna Amar akitokea klabu ya Nouadhibou ya Mauritania, utakaomweka katika klabu hiyo ya Wydad Casablanca kwa muda takriban miaka mitatu, akisaini mkataba huo ambao utakuwa na posho nono kabisa, huku mchezaji huyo akitosa klabu ya soka ya Simba ambayo ilikuwa inamnyemelea ili kupata saini yake. Simba ilikuwa inamfuatilia Amar kwa muda sasa na ikamweka kiporo ikipiga hesabu za kwenda kumchukua mwisho mwa msimu huu, lakini kabla Simba hawajafanikisha ndoto zao hizo, klabu ya Wydad Casablanca wao wakaingilia kati na kumchukua mzima mzima mchezaji huyo na kumsainisha mkataba mnono kabisa katika viunga vya Morocco. Amar alikuwa ni miongoni mwa mastaa watatu wa Mauritania ambao kamati maalum ya kusaka vipaji ya Simba ilimnasa na kuanza kufanya naye mazungumzo ya awali kwa ajili ya kumsajili. Kasi yake akicheza kama winga ni mmoja ya ubora ambao anao huyu mchezaji Amar, ambapo kuanzia alipong'ara na kikosi cha Mauritania ambacho kilishiriki fainali za kombe la mataifa barani Afrika maarufu kama Chani, ambalo linahusisha wachezaji wa ndani mwaka 2022 ambazo zilifanyika nchini Algeria. Jamaa alijizolea umaarufu mkubwa kweli kweli. Amar anajua kufunga pia, mbali na kukimbiza na kuwatoka mabeki, akiwa pia na faida ya kucheza kama mshambuliaji feki kwa maana ya false number 9, ambapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka inasimama alikuwa na goli moja ambalo aliwafunga Pyramids ya Misri, wakati Nouadhibou ikiwachapa Waarabu hao kwa goli 2-0. Akiwa na Mauritania kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika zinazoendelea nchini Ivory Coast, nako pia ana bao moja ambalo aliwafunga Angola wakati taifa lake likipokea kipigo cha goli 3-2, yeye akatia kambani goli moja. Hata hivyo, Wydad haitaweza kumtumia Amar kwenye mashindano ya Afrika ya kimataifa kwa msimu huu, akiwa tayari alikuwa amekwisha sajiliwa na klabu yake ya Nouadhibou ambapo ipo kwenye hatua ya makundi katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Sababu ambayo pia Simba ilirudi nyuma kumalizana naye ikihofia kwamba hawataweza kupata faida kubwa ya kimataifa. Lakini Wydad wao hawajaangalia michuano hii tu, kwani wameona hichi ni kipaji kikubwa, hivyo kisipowafaa hivi sasa kimataifa basi atawafaa michuano ijayo. Wameona kwamba wakimwacha basi vilabu vingine huenda vikamnasa. Wydad inaweza kumtumia Amar kwenye ligi ya ndani pekee, wakati huu ikipambana kurudisha ufalme wake baada ya kikosi chake hivi karibuni kuwa dhaifu na kupoteza michezo mingi. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimeendelea? Mchezaji ambao Simba walimtaka lakini wakahofia kumtumia kimataifa, wakasubiri msimu uishe. Wydad wao hawajaangalia mbele wala wapi, hawajaangalia kushoto wala kulia, hawajapepesa macho, wao wamemchukua moja kwa moja. Malecom tupo kwa ajili yako, tuambie katika maoni hapo, unadhani Simba wameporwa tonge mdomoni ama wamefanya uzembe? Basi maoni yako ni ya msingi sana. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine, bye bye.